BMG, pamoja daima.
Haya, kwa jina naitwa George Madoshi, mmiliki wa Madoshi Minerals African Limited. Hapa mheshimiwa, tumekuja tumepokea vizuri kabisa, lakini kuna changamoto moja ambayo sisi hapa inatusumbua, swala la benki. Swala la benki bado ni tatizo kwetu hapa. Swala la benki, benki zinatakiwa zije hapa kwa wakati ili tusiwe tunahangaika kwenda mjini. Ukienda mjini ukakaa hata lisali moja ndio urudi ofisini. Hiyo ni changamoto moja. Changamoto ya pili, tunaogopa sana tukiwa tunaona uwazi wa namna hii. Uwazi wa namna hii. Tunahitaji at least pale hivi yawekwe mageti. Muda fulani ukifika muda fulani wa kufunga soko pale tunafunga, hapa tunafunga, pale tunafunga, hapa tunafunga, asubuhi tunafungua. Vile vile kuna changamoto getini kule. Kule getini kwa tunaingia kila siku lazima uandike. Hakuna namna nyingine ambayo tunaweza kuifanya kusudi tu tunapita kama wafanyabiashara wa hapa. Kwa sababu tunaandika kwenye daftari ambalo ni la refinery pale. Ndio daftari ambalo limeandikwa. Kama kuna uwezekano mwingine ambao tunaweza kubadilisha kwa tunaingia tu tukatambulika na sisi ni wafanyabiashara wa hapa, itapendeza zaidi. Mimi nina hayo tu.
Kwa majina naitwa Musa Sospita Matondo, natoka kampuni ya Subgold Limited. Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa na ombi moja tu. Nilikuwa nataka soko letu la hapa Mwanza liwe kama la Dar es Salaam, liwe la masaa 24.
Lakini nimefurahi kwamba mmekuwa tayari, mmekuja hapa, na kwa kweli kwa kuangalia tu palivyo hapa na Rock City Mall mashariki na magharibi, hapa ni pazuri, patakuwa na changamoto ndogo ndogo na kubwa. Kazi yetu sasa sisi pamoja na nyinyi ni kuzimaliza hizi changamoto. Tunataka hapa wala hapalingani. Watu wanazungumza soko kubwa la madini liko Geita, na picha utaliona lile jengo, lakini ukiangalia kwa kweli hili soko likianza kufanya kazi vizuri ndio kubwa kuliko soko lolote tulilonalo hapa nchini. Sasa tusingependa soko kubwa kama hili ambalo tunataka tulipe nguvu zaidi, alafu liwe na machangamoto na makando kando. Sio ndoto yetu kabisa. Na kwa hiyo kuna mambo ambayo mmeyazungumza hapa, tunaweza tukayatolea majibu hapa. Kuna mambo mengine ambayo yanahusisha watu wengine. Kwa mfano mmeona CRDB, nawashukuru sana, wametoa majibu. Wametoa majibu kama una shida na fedha. Na jamani, hauwezi kumaliza hizi changamoto siku moja zote zikaisha. Tenda nazo polepole, na ndio maana bado kuna ujenzi unaendelea. Maanake hata operation za eneo hili hazijakamilika kwa 100%. Lakini ni muhimu kila kachangamoto tunako kaona, kama anavyosema Madoshi, tunashughulika nako mapema ili kasilete matatizo makubwa zaidi. Tukimaliza hii itatokea changamoto nyingine pole pole mpaka tufike mahali changamoto zinakwisha, inabaki biashara. Kwa hiyo nawaelewa, kwa mfano uwepo wa gate, waweke gate ambalo access iwe process. Nadhani mtu akichomoka hapa ndani ana uwezo wa kukimbia mbio akaruka na ukuta akaenda anakoweza. Kuweka gate ni kumfanya mwizi au mhalifu na yeye aone mchakato mgumu. Kwa hiyo kama kuna kageti mahali fulani, usumbufu huo na wenyewe ni kama ule usumbufu wawe kuandika pale getini. Nia yake ni njema kwamba tuweke utaratibu ambao ni rahisi. Tunaweza tukasema tuwe na biometric machine ya kuingia pale getini, tuwe na kadi ya kupunch, lakini tuwe na hakika kuna watu wanaweza kuimprovise. Isipokuwa je, tukitumia facial, tukitumia vidole, kwa sababu teknolojia ni kubwa. Yaani lile gate unaingia unaweka kidole linafunguka. Ukifika pale ukaangalia inafunguka kwa shape je, lakini lazima awe amesajiliwa, sio? Kwa hiyo hilo sio jambo kubwa. Benki na washukuru CRDB, na dadangu ameeleza vizuri, ndio maana tuko hapa, hatuna kazi nyingi. Na kwa kweli Madoshi, kwani hao wana mteja mwingine anakuja huku? Ni nyie tu. Kwa hiyo hili nalo sio Matondo, masaa 24 RMO mliangalie. Lazima sisi tukimbie nalo. Ni jambo ambalo linawezekana. Sasa hili la dhahabu kutokuja, jamani, hilo nalo ni la waziri.
Wewe si ndio mlezi waziri? Wewe ndio mlezi sasa.
Haya, mimi mngeniambia kwamba sasa hivi kuna mianya ya watu wanauza vichochoroni, hao ndio nakulaga nao sahani moja.
Hao. Juzi tumekamata watu Rwamgasa, mmesikia? Siku hizi hatutangazi, kimya kimya. Tukaenda Nyarugusu tukawakuta watu wanauziana uchochoroni, tumewabeba. Kimya kimya. Chunya kule walianza kutuchezea, kilo zikashuka mpaka tukawa tunapata chini ya kilo 10 kwa siku. Tumeweka kule utaratibu, sasa hivi tunafikisha kilo 25 kwa siku. Kwa sababu nyewe wafanya biashara, changamoto mlionayo, yani kama ni amani tu, waga hamjali. Mnaanza zile nyekundu na nyeupe. Sasa zile zilipendwa. Sasa hivi maisha si yamekuwa rahisi jamani? Maisha ni rahisi kabisa. Na nyie muambie wale wanaouza hayo madini wasije waka permit zinacheleweshwa. Mimi naelewa. Jamani, tuna mtu mmoja anasaini kila mkoa na kuna mikoa mingine hakuna mtu anayesaini. Sawa jamani. Lakini given hapa ni soko kubwa na tunataka tulifanye liwe soko kubwa kabisa. Tutafanya wawepo watu wangapi? Wawili. Na nadhani wiki inayokuja lazima wakubaliane, kwa sababu mkuu wa mkoa akiwa anaenda ziara, kwa mfano Sengerema, ataenda na RMO. Hawezi kwenda na mtu mwingine. Kama RMO ameondoka, maana yake hamna mtu mwingine wa kusaini. Kwa hiyo tutamuongeza na huyu mama ili na yeye awe ana sign. Maisha yawe rahisi, si ndio? Yeah. Kingine, incremental value. Unajua jamani, mfumo tunaofanya sisi wa kuuza madini, royalty tunayoilipa inaitwa provisional royalty, mrabaha wa awali. Ukienda kwenye soko la mwisho, kwa sababu mrabaha si tunakuchaji kwa soko ya mwisho unakokwenda kuuza, kitu kinaitwa gross value. Sasa waliotutangulia kabla sisi hatujazaliwa wakatengeneza sheria, wakaja na utaratibu, wakasema kuwe na kitu kinachoitwa provisional na final royalty. Ikiwa wewe umeuza kwa bei kubwa, tutafanyaje? Utulipe hicho kidogo na sisi kwenye mrabaha, kwa sababu wakati umeuza na sisi kuna kahela ketu nako, maana ni nchi yako hii. Ikitokea imeshuka, basi ile biashara inaitwa hedging, imekula kwako tu. Yaani serikali hapotezagi, sijui mnanielewa. Anaweza kupoteza wewe. Kwa hiyo ili usihangaike na increment, wewe chukua hiyo madini yako, nenda uza wakati huo huo, mmalizane na maisha yaende. Service levy mkuu wa mkoa amelichukua, mimi sijui, sitaki kuwasemea, lakini kwa kweli dhahabu inakatwa kwenye service levy, kwenye dhahabu. Kama kuna tozo ya eneo hili basi iangaliwe kwenye sheria, lakini sio kwenye dhahabu. Iangaliwe kwenye bylaw ya halmashauri kwamba likiwepo hili jengo sasa unapita kila ofisi tena unachukua service levy, wakati service levy huyo huyo amelipa kwenye dhahabu. Yaya, yani kwa Kiswahili yaya, yani tuangalie vizuri. Nadhani kaimu RC atalichukua. Tungekuja na mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa, bahati mbaya wako kwenye majukumu mengine. Sasa la mwisho kabisa, sisi wanasiasa huwa tuna la mwisho alafu na la mwisho kabisa. La mwisho kabisa, kwa kweli nawashukuru mno, mmenifurahisha sana. Yaani leo naenda nyumbani nikiwa mwenye furaha kwa sababu hiki tulichokuwa tunakiota miaka mingi kimetokea. Tunawaomba STAMICO pamoja na wabia wao wakamilishe taratibu nyingine zote, tupaboreshe hapa. Tunataka baada ya muda fulani mabalozi wote wa nchi mbalimbali wameomba waje kutembelea haya masoko, tunataka tuwalete hapa. Na mimi ningetamani pawe mahali ambako pako vizuri, si ndio jamani? Waje waone. Sasa hivi tuna watu wengi sana wanataka kuleta madini kutoka nje ya nchi, wakija wakute soko la amani.
Kwa jina ninaitwa ndugu Mr. William George. Mimi ni mwenyekiti wa soko la madini, soko la kimataifa Mwanza. Actually tunafurahi sana leo kupata ugeni wa Mheshimiwa Waziri na timu yake. Pia kati ya mambo ambayo yanatusibu na changamoto mojawapo ikiwa ni ile service levies, kwa sababu tunavyojua utaratibu mzima wa service levies unakatwa moja kwa moja kwenye sehemu ambapo madini yanapotoka. Lakini siku za hivi karibuni kumekuwa na changamoto mbili tatu, watu wa halmashauri ya wilaya ya Geita wamekuwa wakija nao wakitaka the same service levy ambayo kwao inakuwa haipo. Sasa lakini tunafikiri mkuu wa mkoa amelichukua atalifanyia kazi. Lakini kama hiyo haitoshi, pia.
Pia tulikuwa tuna changamoto ingine kubwa ambapo kulikuwa kuna ile royalty adjustment katika siku ya kuweza kufunga miraba. Siku tunapofanya boxing tunatakiwa kulipa vile vitu ambavyo vimezidi baada ya kufanyika hesabu, lakini ikiwa positive tunatakiwa kulipa, lakini ikiwa negative tunatakiwa pia angalau serikali iweze kutufund, lakini hiyo na yenyewe imepatiwa majibu. Kwa ujumla hizo ndio changamoto kubwa ambazo zilikuwa zinatukuta. Toka tumehamia hapa kulikuwa kuna changamoto nyingine ya kuingia huku ndani, lakini Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri amelipatia ufumbuzi kwamba itawekwa mashine ambayo itamtambua kila mtu ambaye atakuwa amejumlishwa kwayo. Kwa hiyo kwa kifupi nafikiri hizo ndio changamoto kubwa tulizonazo, ukiondoa ingine kubwa ya upatikanaji wa dhahabu katika hili soko, kwa sababu itakumbukwa kwamba sehemu kubwa ya dhahabu zinapotoka Mwanza ni sehemu ya Misungwi tu ambayo inachangia zaidi ya asilimia 45. Sehemu zingine zilizobaki madini yanatoka nje ya Mwanza. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto hizi. Lakini pia shida ingine, sisi kama wanunuzi huwa tunapeleka fedha kwa watu ambao wanaochimba. Changamoto kubwa inayopatikana hapo ni upatikanaji wa sehemu husika, wapi tuchimbe yale madini. Kwa hiyo imekuwa kama try and error, try and error. Basi kwa hayo machache nafikiri hizo ndio changamoto zetu kubwa. Asanteni. Majina naitwa William George, mwenyekiti wa soko kuu la madini Mwanza.
BMG pamoja daima.